Hii ni time ambayo huwa tunakupa fursa ya kukutana na star wako katika kipindi chako pendwa sana cha Kutana na Star ambacho unakipata hapa hapa katika Sarafu TV Online, ambapo unaenda kujua mambo ambayo yamejili katika maisha halisia ya wasanii mbalimbali, iwe katika tasnia yao au katika maisha yao halisia. Na unaenda kujua mambo mengi sana katika dakika 15 tu za maangamizi ambazo utaenda kufahamu ni nini anakifanya na anafanya nini kwenye maisha yake ya mziki, utajua nini ambacho kinafuata. Langu jina ni Ashura Joshua, unaweza kaniita Shubai TZ. Unaweza kanifollow katika mtandao wangu wa Instagram kama Shubai TZ, then mambo yakawa yanaenda. Don't miss ili usikilize nini kinafuata. Hii ni Sarafu TV.
Sarafu TV.
Na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba katika dakika 15 tutakuwa tuna maswali, yani swali kwa swali. Namuuliza swali ananijibu. Na leo katika kipindi hichi cha Kutana na Star, leo tupo na Wizz Star ambapo utaenda kujua mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Lakini kabla hatujamuuliza swali lolote lile, mimi napenda aniambie jina lake kabisa, anaitwa nani na jina la ustar. Mambo vipi?
Shwari tu.
Mzima?
Mzima tu sijui.
Barida?
Fresh tu.
Kabisa.
Fresh.
Jina lako unaitwa nani kabla ya jina hilo la ustar la Wizz Star? Jina lako kabisa.
Ya, jina langu naitwa Enoki Rudi Mwampamba, ni mzaliwa wa Songwe. Jina la ustaa naitwaga Wizz Star.
Kwa nini Wizz Star?
Wizz Star amna, ni jina tu ambalo nilipewa tu na
Au ulimpenda Wizkid baada ya hapo ukaamua kujiita na wewe Wizz Star?
inawezekana, lakini ni jina ambalo nilipewa na mastaa.
Wizz Star, mimi napenda kwanza kujua kitu kutoka kwako. Muziki umeanza muda gani?
Ya mziki ni muda, yani naweza nikasema ni muda, ila sema sikumbuki, ila tu nakumbuka tu kipindi ambacho niingia katika mziki nikutana na matatizo gani. Matatizo ndo kama vile kuacha shule, umeona nilivyoacha shule ndo nikaamua kuingia mtaani, kuingia mtaani ndo nikaamua kuja Dar. Kuja Dar nimekuja Dar sina ndugu, sina rafiki, lakini nashukuru saizi Mungu ameweza kusaidia nini, nafahamika na mastaa na nina shabiki wengi kiujumla. Mpaka saizi nina collabo nyingi, lakini bado nashukuru Mungu azijua kwa sijaachia bado, na nashukuru ambao wananisupport, na saizi tunaenda kufungua studio yetu mpya, tunashukuru kama hiyo.
Wizz, swali la kizushi tu. Wimbo gani ambao ulianza kuimba siku ya kwanza tu ukajijua yes, mimi ni msanii?
Ya nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Naogopa Mapenzi, ambao chorus alipigaga Alikiba, pale ndo nilijua mimi na talent.
Unaweza kutupa kidogo?
Ya mapenzi naogopa mie, naogopa mie, mapenzi naogopa mie, ogopa mapenzi, mapenzi naogopa.
Hebu nipe tano kwanza. Umetisha.
Ya hivyo si unajua.
Tunatambua kabisa management ya kwanza kabisa ilikuwa unasimamiwa na Mesen Selekta. Vipi, bado upo?
Ya kwa sasa niliweza kutoka, sio kwamba nimetoka kwa nia mbaya, amna, ni wao walikuwa na support, hawakuwa kama management, ila wao walikuwa na support ni kipaji changu kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona?
Ya kusikia poa studio yako au unafunguliwa na management yako?
Nina support ila bado sijawa na management, ila ni support ambao wananisupport ni watu wa Uganda, ila sio studio yangu, ni studio tu, ila mbeleni nitaweza kuongea kutokana na sasa nimesimamishwa kimuziki. Kwa hiyo hapo mbeleni nitaweza kuongea ukweli kwamba ni studio yangu au ni studio ya nani.
Aha, vipi? Kuna kitu chochote ambacho kinapikwa mpaka sasa? Namaanisha yani wimbo. Kuna wimbo wote?
Ya nyimbo ishapikwa nadhani, ndio maana nakwambia nimeshasimamishwa kimuziki. Kwa hiyo pale nitakapokuwa hewani, kwa hiyo ni collab ambayo nadhani nakuja na Konde Boy, au unaweza kuzungumzia Harmonize, hiyo collab itakuwa ni Songwe Boy feat Konde.
Mimi nahisi hawajakusikia vizuri. Na nani vile?
Ya, yani ni Songwe Boy na Konde Boy.
Kwa nini Konde Boy?
Konde Boy Harmonize.
Kwa nini? Kwa nini yeye? Kwa nini asiwe mtu mwingine?
Nadhani mapicha picha walianza kuona mwanzoni kwamba mimi na Harmonize tuko vipi, ni collab iko vipi. Kwa hiyo hapo ni vitu ambavyo tulishare, yani kwanza ni kitu ambacho tulishare kwanza tuko ni studio ambao tu ni vitu tu ni vibe ambayo ilitokea, bro akaweza kunisaidia, alafu ni vile namna gani vipi mwenyewe alielewa talent yangu. Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa namuelewa sana, namuelewa sana bro Harmonize. Kwa hiyo mwenyewe kuona vile namuelewa, kwa hiyo aliamua kutia sumu yake.
Vipi mpaka sasa una album yoyote?
Nadhani hapo nitakapokuwa na studio yangu nitaweza kuongea kwamba mambo ya albamu yanakuja au vipi, ila albamu zipo
Wizz Star, mpaka sasa hizi una nyimbo ngapi?
na nyimbo nyingi sana.
Vipi kuhusiana na maisha yako halisia, ulianzia wapi mpaka kufikia hapa leo?
Ya nimeanzia mbali, changamoto nyingi nimepitia nini mpaka nimefikia hapa, lakini hususa ni pale ambako niliachaga shule kisa mziki, ambako nilikosana mpaka na wazazi wangu, Ndugu jamaa marafiki, lakini nijikuta katika mtihani mzito, lakini pale nikaamua nikatengwa nyumbani, nikaingia mtaani, nikaaswa kule Songwe, nikaamua kuja zangu nini, kuja zangu Dar. Kuja zangu Dar napo ilikuwa ni mtihani mzito, ni kutokana nilipanda train, afu train yenyewe kupanda mle ilikuwa ni mtihani kutokana na nakagua tiketi, afu mimi sina hela kule njiani wala pa kufikia sijui, na kuja Dar sina marafiki ndugu jamaa, lakini nashukuru Mungu kwa kweli niliweza kutoka kule salama nikafika Dar. Kutokana na kufika Dar hapa, unajua ukiwa msanii unakuwa ni mwongeaji sana. Kutokana nilipofika hapa nikakutana kuna mtu tu ni baada ya siku kadhaa hivi, kutokana na kuishi maisha fulani magumu, najua bila huyo jamaa mimi sasa ningekuwa sijui teja au ningekuwa nani.
Wizz Star, nikirudi nyuma ulisema kwamba mwanzoni kabisa ulikuwa unasimamiwa na Mesen Selekta.
Yeah.
Tunafahamu wasanii wengi sana huwa wanaondoka katika management zao, inawezekana ugomvi, bifu mbalimbali au inawezekana ikawa ni kawaida. Vipi kwa upande wako wewe, uliondoka kiusalama kweli?
Mimi niliondoka kiroho safi. Kwanza siwezi kuzungumzia kama alikuwa meneja, yani ni kama mtu anayekusupport, anayekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtu mwingine sio kwamba anapokuwa meneja na kwamba anakuwa anakusimamia, ila anakuwa anakupa ni msaada kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unataka kwenda katika media, anakuwa anakusaidia. Wewe dogo, nenda katika media fulani. Unataka kutoa audio mdogo wangu na bei gani nini na nini. Yani ndio changamoto ambazo anakuwa anakusaidia. Lakini nitoka kiroho safi nikamwambia bro, nimepata msimamizi hivi hivi ndiye anayenisaidia kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kiroho safi nini mpaka sasa nikiamua kufanya ngoma nafanya, mbona tuna ngoma mimi na yeye afu bado hatujaongelea wala nini.
Kwa hiyo kiroho safi kabisa ulitoka.
Ya kiroho safi.
No beef.
Hamna, muulize ate hatunaga beef.
Kabisa.
Kweli kiroho safi yani.
Mbona hapo kama unanitia mashaka vile?
Hamna, kiroho safi. Wote wewe tungempigia simu hapo mwenyewe ungeona. Kiroho safi niliondoka.
Kwa hata sasa hivi unaweza ukafika ukakutana naye na ukafanya naye.
Fresh, mbona wote tunaonana kwenye show sana, show za Songwe, yeye mwenyewe anaelewa. Tumefanya naye show nyingi sana. Kiroho safi, hatuna beef.
Mimi nataka nikuulize swali la uzushi. Katika maisha yako halisia ya nje ya usanii, vipi una familia?
Familia bado sina.
Hautegemei hata kuoa?
Na mpango lakini bado sijafikiria, kutokana unavyokuwa na familia takiwa ujipange nini, si unajua changamoto za usanii.
Na je, katika mahusiano yako unatamani kudate na star au mtu wa kawaida?
Hapo bado sasa. Mtu yoyote. Si unajua mapenzi, unaweza ukampenda mtu ni star, alafu mwingine unaweza ukapenda ambaye si star, lakini bado sijaingia. Si unajua usiingie, tunaingia katika management alafu mtu unakuwa kama vile namna gani vipi inakuwa sio poa. Na unavyo date na star ni inatakiwa umejipanga, si unajua?
Mastaa nasikia wanapenda hela eh?
Inawezekana lakini bado sijajua.
Maana nimeona wewe umesema mpaka ujipange, kwa maana hiyo mastaa wengi sana wanapenda hela eh?
Yeah, mimi na imani hivyo kwamba anapenda hela. Si unajua mwenyewe kujiposti kuwa wapi, takiwa ukiwa naye nini, takiwa uwe na guest nini na ile ya kifahari, si unajua uwe na hadhi nini. Kwa hiyo ndio kama hivyo umejipanga nini.
Uwe na mpunga, mpunga huo umejaa kwenye pochi.
Sasa usipokuwa nao vipi? Wenzako watakuzidi cheo.
Wizz Star, hapo awali uliniambia kwamba unafanya kazi na Konde Boy na kuna kitu kipo tayari bado tu hakijatoka. Ni kwa nini Konde Boy uliamua kufanya naye? Huoni kama umeenda katika level kubwa sana?
Amna, sio level. Sometimes ni vitu ambavyo unaangalia ni msanii gani ambaye anaweza kukutoa katika style moja kwenda style nyingine. Kwanza mimi na Harmonize ni muziki ambao tuna share kutokana na voice zetu na kazi ambayo tunafanya. Alafu sometimes ilikuwa ni vibe kutokana nifanya katika studio yake Better Sound ambaye producer alikuwa ni Bonga. Kutokana mara ya kwanza nifanya kazi ya Katoto ambaye producer alikuwa Bonga, lakini Bonga mwenyewe ndiye aliweza kuongea akasema mbona kazi zako nyingi sana zinashare na Konde Boy Harmonize. Kwa hiyo pale alivyo kutokana na vile kazi yangu ilikuwa pale. Kwa hiyo alinipanga siku, mdogo wangu njoo siku fulani Harmonize atakuwepo hapa, ina maana siku hiyo ndio itakuwa nzuri, hata tukimwambia itakuwa rahisi kutokana na yule anapenda kitu kizuri.
Na umefanya naye akiwa WCB au baada ya kutoka?
Hapo kiukweli baada ya kutoka, kutokana kama angekuwa WCB asingekuwa na uwezo wa kufanya ngoma, kutokana tulifanya ni majuzi kati.
Kwa hiyo umemfuata baada ya yeye kutoka WCB.
Hata kama angekuwepo, kutokana yule ni mtu wa kiroho safi, kutokana na yeye kazi anapenda kitu kizuri sana, mimi naamini, kutokana sio mara ya kwanza kumuona.
Ni kwa nini usingefanya kazi na kina Dogo Janja, kina Chege, kina Madee?
Ukizungumzia kwanza huyo Dogo Janja tushampa pesa. Mimi niko pamoja na meneja, alimpa pesa aje katika audio yangu ambayo nilikuwa nafanya kwa Mesen Selekta. Siku ambayo tumempanga aje, tumemtumia pesa fresh ya usafiri na hela ya kula fresh, tunamtumia hela ya Kule tunamwambia aje kuingiza voko, akawa amezingua siku ya kutokea. Tunampigia simu wapi mpaka kazima simu. Tunampigia simu mara ameenda sehemu fulani, tunampigia simu mara kaenda hivi. Kwa hiyo tukaona kama vile anatuzingua, kwa hiyo tukaamua kupotezea nini. Nakumbuka kipindi hicho bro nani Domokaa ndiye alikuwa bro wangu nini kama ndo msaada. Kwa hiyo hadi yeye aliamua kumzingua nini mpaka hapo tukazinguana.
Kwa hiyo Dogo Janja mpaka sasa hamna maelewano mazuri.
Ndio hatuna maelewano kutokana alizingua. Kwa hiyo mpaka pale afu ni hela kubwa ambayo alikula. Kwa hiyo
Kwa hiyo mpunga ulirudi au kurudi?
hakuweza kurudisha nini.
Ni shilingi ngapi hiyo?
Kwa kweli siwezi kuitaja kutokana mtu anaweza kamaindi nini.
Kwa hiyo Dogo Janja alikula hela yako. Je, Wizz Star, ukikutana na Dogo Janja sasa hivi huyu hapa mara pap kashafika, kitu cha kwanza utamwambia nini au utamfanya nini?
Kiukweli mimi katika maisha yangu huwa sipendi bifu na mtu fresh. Itakavyokuja ina maana yeye atakavyonichukulia kutokana na yeye anadharau. Kutokana mimi atakavyonichukulia na mimi ndo nitakavyomchukulia. Kwa hiyo akinisalimia fresh au mimi nikimsalimia sipoitikia mimi nitaona baridi kutokana nini? Ni maisha tu. Kutokana na mimi na imani kesho au kesho kutwa naweza nikafanya nikaprove nikapiga hatua kubwa, yeye ndo akaja kuniomba mimi collab yani.